Sibomana anawekwa chini, kuchomoka pale, akadhibitiwa kwamba hapana. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso, piga kubwa ndani kule, toleza maridadi sana ile. Kaseke amemwacha mtu, Kaseke anaingiza ndani ya siti, nafasi ile kwa Yanga. Patrick Sibomana, PS11. Yanga wakihitaji dakika 10 tu kuanza kupata goli la kutangulia, wakiwainua wananchi Afrika Mashariki nzima kuambia kwamba sasa wamerejea kwenye ligi kuu na utaratibu ufuatwe namna hii. Kati ya mguu tu pale, mpira ule ukatii sheria bila shuruti, ukaenda kwenye nyavu wenyewe. Apoteza Kazimoto. Mchezo uzuri, Kazimoto kaitia ndani kule, nafasi ile, Adamu anapeketa peketa, fanya nini? Adamu, kijana ambaye anaongoza kwa kufunga magoli kwenye kikosi hiki. Hili ni goli lake la tatu sasa, goli lake la tatu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Alipekecha tu ile, akagundua kwamba golikipa amesogea mbele kidogo, akampiga kanzu bila kujalisha kwamba kipa anaruhusiwa kudaka, na namna alivyoipiga ile kanzu ikakubali tu. Siku yenyewe Ijumaa hii ya 1-1, 1-1, uwanja Uhuru Dar es Salaam. Uwanja umekaa lepo sasa. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso, Sibomana Patrick, Juma Abdul kapita ile, atapewa, mepenyezwa ndani kule, nafasi ile kwa Yanga. Juma Balinya hatimaye akiwa ameanzisha kwenye nafasi ile ya ushambuliaji katikati nambari 9, na Charles Boniface Mkwasa anaonyesha kwamba yeye anastahili kukaa kwenye eneo la ushambuliaji. Juma Balinya, magoli mawili kwa Yanga. Kabumbu leo tamu, maana magoli yanaonekana yatakuwa mengi sana. Alitamaliza uzuri sana Deus Kaseke, ikamkuta Juma Balinya, alichelewa kidogo tu beki ule Frank Nchimbi wa JKT Tanzania. Shuti alilopiga ingiza ndani kwa Kaseke. Michael Aidani anapiga fyongo, amewahi uzuri Kaseke, muondolewa stand ile. JKT wanalalamika, wanatulizana wenyewe kwa wenyewe. Alituliza ule Kaseke, akaenda akapigwa buti na Damas Makwaya. Sijajua analalamika nini JKT. Pira kuugusa, piga Molinga! Papa David Falcao Ndama Molinga, tala biloko ya bie zako sala na Papa Molinga. Haga haga kiwanzenza ile inaenda kuchezwa pembeni kule. Hey, hey. Molinga anaweka goli lake la tatu na yeye msimu huu. Naonekana kuwa sasa yeye ndio master of free kick kwa klabu ya Yanga. Abdurrahman Mohamed aliruka ile staili ya sungura, karuka karuka tena, lakini hakufikia. Jabiri Aziz Tima akaitupia mbele kule kumtafuta Adam. Adam kona. KMC ndo alikuwa anapata kule Prisons. Jabiri Aziz Tima anapiga ndefu ndani kule.
Mwenye kazi moto, pigwa ndefu, kuna Adeyum, Daniel Yanga, Daniel Yanga anaipatia JKT Tanzania goli la pili. Ilipigwa ndefu ile akachomoka kwa kasi, hakuna aliyetegemea. Yanga wakifikiri pengine ameotea. Magoli 3-2 sasa. Ilipigwa ndefu sana ile akachomoka, wakiwa hawaamini nini kimewakuta. Moja goli zuri na maridadi tunalishuhudia hapa uwanja Uhuru, Dar es Salaam.
Karibu Truth Online TV. Ili kupata taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante. Tunakuhabarisha, tunakupa taarifa kemkem. Asante.